Kuna vitu vingi, kuna factors nyingi za kuangalia ili uweze kulishupalia mishipa hili jambo. Kama Yanga wako tayari kuboresha mkataba, mimi naamini ili ligi yetu iendelee kuwa bora, Mzize kama atapata maslahi, mimi nashauri ingefaa tuweke pembeni malumbano. Kitu ambacho kinatokeaga kumfahamu au kumzungumzia Jasmine ni mida kama hii ya ugomvi. Yaani sijawahi kusikia amekuja akafanikiwa kuuza wachezaji 7 taifa likajivunia. Yeye utakaposikia ugomvi Msuva dhidi ya Wydad, Wifleiboni sijui yule Man City sijui na nani, sijui maslahi, sijui ugomvi, sijui wa Faisal Salum mpaka sijui amelishwa unga sijui na soda, juisi, chai, sijui maji. Yaani ugomvi wa nini? Yaani kwa nini yeye atuseme aje kufanya dili? Mayele Yanga walishaona kuna hela dola 500,000. Tunataka hizo clean issues aisaidie soka la Tanzania. Kuna pesa na thamani. Kwenye kuithaminisha klabu kuna thamani alafu kuna pesa. Ni vitu viwili tofauti. Pesa ni kitu, thamani ni kila kitu. Nimeeleweka kidogo hapa? Pesa ni kitu, thamani ni kila kitu. Nairudia hili somo ili watu waelewe. Kwa Yanga wanachokiangalia saizi ni thamani. Kwamba ukibaki na Mzize anaweza akakuongezea tena dau lingine mwakani kwa sababu una mkataba naye wa miaka hii miwili. Akakupa heshima ya makombe, akawa mfungaji bora. Sijui kama naeleweka.
Karibu mwanamichezo, hii ni Bongo Headlines. Jina langu naitwa Dickson George. Hapa tuko Masaki kwa ajili ya kusaka zile habari za kimichezo na taarifa za kimichezo ambazo zinachukua nafasi, ndipo tunakuja kuzizungumzia huku na wanamichezo wenzetu, na leo tutakuwa na JUSTINE KESSY kwa ajili ya kuzungumzia yale ambayo yanajiri katika duru la kimichezo hasa hapa Tanzania bara. Kaka JUSTINE KESSY, habari yako?
Namshukuru Mungu. Mambo vipi?
Niko vizuri, uko vizuri
Safi kabisa. Karibuni sana jamani.
sana. Moja kati ya habari kubwa ambayo ilichukua nafasi kwa siku za hivi karibuni inayomhusisha Francis Clement Mzize, mchezaji wa Young Africans. Vuta ni kuvute kati ya msimamizi wa mchezaji Young Africans, lakini mpaka sasa hivi hatma haijajulikana wazi kuwekwa official, lakini kwa upande wako hili swala umelitazama vipi?
Limeshakuwa sio swala jipya tena, sema linakuwa na mwendelezo kila siku. Kwa upande wangu nimelichelewa kulizungumza hili jambo, lakini nilitolea ufafanuzi kile ambacho nilikuwa nimekifahamu. Kwa sababu mimi katika vitu ambavyo huwa na vinanishinda ni vitu vya kufikirika, vitu ambavyo sifahamu, vitu ambavyo sina uhakika navyo, kwa sababu mimi ni mtu ambaye napenda kutoa taarifa au habari. Kwa maana yake haiwezi kuwa habari au taarifa kama haina ukweli wowote. So katika ukweli ambao naufahamu ni kwamba kinachotokea hapa sasa hivi ni ugomvi au mgongano wa kimaslahi. Sio tena issue ambayo imekaa kwenye weledi sana. Kwa nini nadiriki kutamka hivi? Mchezaji ana hii ndio wanasema kazi yake. Mguu ndio ajira yake. Yanga wanachokiangalia sasa hivi ni thamani yao wao. Wanapobaki na mali kama Mzize watanufaika nini? Na unakapouza mchezaji kama Mzize ukapata fedha, utaweza kuleta thamani kama ya Mzize tena? Kwa kuna vitu lazima uangalie kwenye eneo hilo. Huwezi kuwa na nguvu ya kusema uwalaumu Yanga au useme kwamba wanachokifanya Yanga sio sahihi, kwa sababu Yanga ni taasisi inayojihusisha na mpira wa miguu. Mzize ni mchezaji mpira wa miguu. Ili uweze kuwa na timu bora, manake na kupaswa kuwa na wachezaji bora. Ukiangalia wanaomhitaji Mzize, manake hawahitaji tu Clement Mzize, wanahitaji huduma ya nani? Ya Mzize. Na huduma ya Mzize manake ni ubora na sanaa alionayo mguuni kwake na jitihada zake. Mchezaji ana umri mzuri, ameenda juu, height ya kutosha, anacheza kushoto, anacheza kulia eneo la ushambuliaji, anacheza katikati ipasavyo, anafanya high pressing, Ana uwezo wa kushambulia akitokea pande zote hizo mbili nilizozitaja na katikati. Anapiga mashuti nje ya box, anapiga mawe ndani ya box, anaruka vichwa, anacheza na wenzie, anafanya high pressing, nimekwisha sema. Anaweza kuassist, ana jitihada, ana maarifa, anataka, bado ana kiu, ana potential bado ambao kunaonekana kuna baadhi ya vitu vitaendelea kufanyika ambavyo ni vizuri. Huyo ni nani? Clement Mzize. Ukija kwa upande wa klabu ambayo ina mkataba nayo wa miaka miwili ambao ni Dar es Salaam Young Africans, na wao ni timu ambayo inaendelea kukua. Hapa ndani imeshajidhatiti sababu ni mabingwa mara zote hapa nyumbani, lakini kwenye michuano ya kimataifa ni klabu ambayo inaendelea kukua, inaendelea kupata experience, inaendelea kupata exposure. Kwa hiyo unapofika wakati unahitaji kuwa na wachezaji bora ambao wataendana na safari yako. Na siku zote kwenye hizi timu huwa kuna short term plan na long term plan. Yanga wanaamini mchezaji kama Mzize ni plani ya sasa hivi ambayo inaendelea kuwa plani ya baadaye, kwa hususan ukiwa kwenye nchi kama zile zetu za Kiafrika. Mchezaji kama Mzize anaweza kucheza hadi miaka 6-7 baadaye akiwa na uwezo huu, ni yeye tu kuendelea kujitunza, aina ya walimu watavyokuwa wanamtumia, jitihada zake na maarifa. Simeeleweka vizuri. So kwangu mimi naona pia tija ya nani sasa hapo? Nimeshamuelezea Mzize sifa zake, nimekuja kwa Yanga. Haya, ukija kwa wanaomsimamia mchezaji, sio shida wala sina tatizo nao wala siwezi kuwalaumu wanachokifanya, ila tu kinachoongeleka hapa ni ukuta uliopo kati ya Mzize, Dar es Salaam Young Africans na management. Kinachopiganiwa ni maslahi ya mchezaji, maslahi ya management au maslahi ya nani? Kwa sababu Yanga wao wanaangalia maslahi yao na Mzize ana maslahi yake. Kwa sababu mchezaji nimekwambia mguu ndio sanaa yake, si ndio? Ndio mtaji wake, ndio ofisi, ndio deski, ndio laptop kwa maana ya kompyuta mpakato, si ndio? Ndio peni yake, ndio daftari lake. Kwa hiyo yeye lazima aangalie kile anachokipata kifanane na ile art anayoitoa mguuni kwake, si ndio? Lakini Yanga nimekisha kueleza ni klabu ambayo inakuwa kimataifa barani Afrika. Kwa hiyo lazima nayo iangalie inataka kwenda wapi na inataka nini. Sasa ukiunganisha haya yote bado unabaki kwenye management. Maslahi ya kwanza wanatakiwa kuangalia ni maslahi ya Mzize. Lakini ukiangalia kwenye issue ambayo ilikuja ya kwanza ambayo ndo nimekuja kupata majibu late, lakini wanasema better late than nini never. Al Masry ofa yao ya dola 600,000 kwa Dar es Salaam Yanga Afrika ilikuja tayari, hata Yanga walishakuwa na ofa pia ya dola 900,000 ya Qatar, lakini Yanga ile ya Qatar waliiweka pending. Imekuja Al Masry, huku kuna 900,000, huku kuna 600,000. Mbaya zaidi, kabla hujaangalia kwamba inawezekana kwenda Al Masry kuna maslahi mwingine ya ziada, labda akiuzwa au vipi, nategemea mmeandikishana vipi, au labda klabu ikipata mafanikio utaongezewa hela. Unakuja kupata taarifa kwamba management nayo iliahidiwa dola 300,000 pembeni ambayo haihusiani na mchezaji. Sasa wewe unapata dola 600,000, mchezaji anaenda kuambulia bonus na mishahara, alafu management pekee inayomsimamia inaenda kupata dola 300,000. Wewe ungefanyeje? Kakaangu mpendwa, nakuuliza.
Yani kama mimi ndo ningekuwa msimamizi au management,
Chukue 600,000, Mzize akanufaike na mshahara na bonus, au uchukue 900,000 ambayo Mzize atanufaika na mshahara na bonus na exposure Qatar, kwa sababu ligi ya Qatar ni kubwa. Sawa? Au uchukue 6 afu kuna watu wanachukua 3, Mzize anufaiki kwenye hiyo 3. Wewe ungechukua ipi?
kwa mimi ningechukua yenye faida 9, win-win situation.
Mzize hapati, management haipati, lakini wewe unapata nyingi. Lakini ungeweza kuriski kuchukua hiyo 6 kama Mzize angekuwa ananufaika pia, si ndio? Kwa hapa kuna mgongano wa kimaslahi. Hapa nimeeleweka tayari. Haya, ungeweza kuweka hiyo huruma au uelewa. Je, very simple question. Kuna maelewano baina ya management ya Mzize na Yanga? Jibu ni hapana, no doubt. Last year management ilikuwa tayari kumuuza dola 200,000 Mzize. Ikasema Mzize hana thamani ya dola 500,000 wala dola milioni 1. Yanga akasema huyu atafika thamani ya dola milioni 1. Mwaka huu tayari unakuja tena una dola 600,000, afu tena unakuja tena baadaye unaleta dola milioni 1 kutoka Esperance de Tunis. Kwa hiyo umeona hapo uchelewa ambao ni faida. Zote hizi ni fedha. Kwa hiyo Yanga anaweza akaamua tu akathaminisha fedha, au Yanga akaamua kuithaminisha club. Kwa kwenye kuithaminisha club kuna vitu hivi viwili. Kuna pesa na thamani. Kwenye kuithaminisha club kuna thamani alafu kuna pesa. Ni vitu viwili tofauti, my young brother. Ndio maana kuna most richest clubs ulimwenguni, alafu kuna most valuable clubs ulimwenguni. Hapa naeleweka? Klabu tajiri zaidi duniani na klabu zenye thamani zaidi duniani. Hizi ni klabu mbili tofauti. Klabu yenye thamani, pesa pia ipo, lakini ina mafanikio, mwendelezo, inazalisha infrastructure, ina mtaji mkubwa wa mashabiki, inafanya biashara za kits, inagundulika, inazungumzika, habari zake zinauza. Hiyo ni thamani na mjumuiko wa vitu vingi, fedha pia ikiwemo. Lakini klabu tajiri inaweza ikabeba mafanikio ya leo, papu ikabeba ubingwa, ikafanya biashara kubwa hivi, alafu isiwe na muendelezo. Hapa naeleweka sijui? Mara ya mwisho Manchester kubeba ubingwa 2011-12 wa ligi, wa klabu bingwa 2008. Lakini ni klabu yenye thamani ulimwenguni. Top 3 haijaitoka. Tangu mimi naanza kushabikia mpira sije kuona Manchester ikitoka top 3. Kwa sababu ina mjumuiko wa vitu vingi. Cha kwanza kabisa ni fan base, biashara, kuongeleka, kuuzika, kunini, ina vitu vingi. Kwa hiyo kuna thamani na fedha. Tuko sahihi hapa eh? Yani Man City anaweza kaizidi fedha Manchester United, lakini sio thamani mpaka inaisha. Yani mpaka dunia inafutika piu. Kwa hiyo pesa ni kitu, thamani ni kila kitu. Nimeeleweka kidogo hapa? Pesa ni kitu, thamani ni kila kitu. Nairudia hili somo ili watu waelewe. Kwa Yanga wanachokiangalia saizi ni thamani, kwamba ukibaki na Mzize anaweza akakuongezea tena dau lingine mwakani, kwa sababu una mkataba naye wa miaka hii miwili, akakupa heshima ya makombe, akawa mfungaji bora, sijui kama naeleweka. Klabu yako ikapanda kwenye ranki za CAF, ukaingiza fedha, fan base, ukauza jezi, si anakubalika, ukawafurahisha mashabiki kwa sababu umemsaliza. Kwa pale Yanga wanachokiangalia ni nini? Thamani. Ila wakiamua kutazama fedha, wanaweza kumuuza dola milioni 1 ambao ni almost 3 billions, kwa sababu ni bilioni 2 za Kitanzania point something huko na uchafu wake. Wanaweza kumuuza Esperance de Tunis au Qatar dola 900,000. Hapa naeleweka vizuri. Kwa Yanga wanalinda nini? Thamani. Haya, management ya Mzize inalinda nini?
Hilo ni swali kwangu.
Tujadiliane kupitia Bongo. Yaani hapa issue inakuja kwamba ni mjadala ambao tunajadiliana kwa maslahi ya wote wapenda mpira. Yanga yeye analilia klabu yake thamani yake, kwamba yeye sio feeder club. Feeder club ni zile klabu ambazo zenyewe hazifikirii kufika mbele, hazina maso za fedha, zinazalisha wachezaji, zinaboresha, si ndio? Zinakuza, lakini mwisho wa siku wakija wenye uwezo wa fedha wanachukua wachezaji wenu, wanabeba mataji. Yanga malengo yake ni kuendelea kulisha klabu kubwa? Jibu ni kama ndivyo ambavyo hapa ndani Simba na Yanga wakimtaka mchezaji yoyote au Azam wanamchukua kwenye klabu yoyote hapa ndani, si ndio? Saa hii Yanga na Simba wana uwezo wa kwenda kuchukua ma MVP ya Ivory Coast. Mi najiuliza swali jepesi tu hapa. Yaani hapa Mtanzania tunapigania nini? Tupiganie Yanga kama wanataka kusalia na Mzize, wamboreshee maslahi. Aziz Ki, former MVP Ivory Coast. We good. Essomba Onana, former MVP ligi ya Rwanda. Tuko sahihi, unamkumbuka Onana? Che Malone Fondoh kaja hapa na sifa kubwa. Ateba amecheza AFCON, alikuwepo kwenye kikosi cha Kameruni kilichoenda AFCON 2024. We good. Pacome Zouzoua, former MVP ya Ivory Coast.
Jean Charles Ahoua, former fans, yani mchezaji bora wa mashabiki Ivory Coast. Okejepha, Augustine Okejepha, former MVP ligi kuu ya Nigeria. Sasa huo upana huo, kama unaweza kupata mchezaji bora ligi kuu Nigeria kwenye rank za FIFA, Nigeria tunawakuta hata robo theluthi. Na I'm asking you. Hapana, jibu ni hapana. Ivory Coast? Why Esperance de Tunis wasiende huko? Kama si tunaweza huko na tunaleta wachezaji hao ndani kwetu. Simba amemchukua Okejepha kamweka nje bench, Kagoma aliotoka mkoani. Hapo polini hapo. Sasa huoni kwamba ligi hii imekuwa ligi namba 4 kwa ubora? Ili ukawakuta wale Esperance de Tunis, si ligi namba 3 kwa ubora, kwa sababu namba 1 Misri, namba 2 Morocco, 3 Tunisia kama nakosea. Tumebidi tushindane nao. Tayari we unaye Mzize, mshawishi muongezee ubora, ligi yetu isogee pale kwa Tunis. Manake ukikua ligi yako thamani, unaona naongelea thamani, siongelee fedha. Ukikuza ligi yako thamani na ubora, kwa sababu huwezi kuwa na thamani kama una ubora. Ubora, fedha inakuja inakutengenezea nini? Thamani. Ubora ndo quality, consistency, mwendelezo, maarifa, sijui nisemeje, kuitangaza, kuzungumzika. Ligi ya Tunisia na ya Tanzania ipi inaongeleka zaidi Afrika? Yaani CAF nani anaposti vitu vya Tanzania na Tunisia kwenye page ya CAF klabu bingwa?
Tanzania.
Maana yake inazungumzika, ni biashara worldwide right now. We good? And that's why unaona hata Diamond Platnumz yuko Marekani na hangout na wanamuziki bora kabisa. Kwa Tanzania tupo kwenye spotlight, kwenye maneno, kwenye vyombo vya habari tunazungumza na tunaweza kweli kweli kupiga makelele huko. Tunaiboreshaje ligi yetu kuweza kucompete na Watunisia? Sinabidi tuwe na wachezaji bora. Ikiwezekana twende hata kwao pia tulete wachezaji kama Afrika Magharibi kwenye ile cream, kwa sababu ashakuja Senegal hapa Sako akiwa mbichi namna hii. Wa Ivory Coast tunaweza. Mali tuna kipa wao namba 1. Guinea Kamara tunaye kipa wao namba 1. We good? Unaona hizo level? Amepita yule Lakred, yule Ayub, Afrika Kaskazini yule. So tuwe na huo mwendelezo, tuzuie mali tulizonazo. Yanga sasa watoke huo mshahara, wametoka mshahara milioni 2, wameenda mshahara wa milioni 15. It's a step, big step, 7 times, almost 18 times, right? Kama ni mara 8 za mshahara umepanda, waende sasa wapandishe mara 10, kwa itoke milioni 15 wasogelee milioni 25 30. Twice. Wakiweza kumlipa milioni 25 30, mchezaji akaridhia akaona ina maslahi kwake, kwa nini tusibakie naye? Utasema tunahitaji akapata exposure. Historia inatulinda sana Afrika Kaskazini wachezaji wetu. Na kuuliza wewe, inatulinda? Hapana. Clatous Chota Chama ameondoka hapa na ubora ambao untouchable. Jose Luis Miquissone, hawa tena wana exposure, lakini wameshindwa. Huyu kashindwa Al Ahly, huyu ameshindwa RS Berkane. Rekodi haitulindi. Msuva amerudi na migogoro hapa. Huyu huyu Jasmine ndo alipambana na Wydad. Kasota sota huku kina Jay nini wale, kapanda mpaka kafika Wydad. Ngazi ya juu kabisa. Wydad ni klabu top 3 ya klabu bora kabisa hapa Afrika. No doubt with that. They are huge, wakubwa financially everything. Lakini tuna historia ya kufanya vyema uwanjani, hiyo exposure tunayoitaka. Jibu ni hapana, hatujaishinda. Hatusemi asiende kujaribu. Utatuambia Mayele ameweza. Yes, of course. Vipi kuhusiana na Henock Inonga Baka? Ameweza? Ameondoka hapa huku juu hivi. So kuna vitu vingi, kuna factors nyingi za kuangalia ili uweze kulishupalia mishipa ili jambo. Kama Yanga wako tayari kuboresha mkataba, mimi naamini ili ligi yetu iendelee kuwa bora, Mzize kama atapata maslahi, mimi nashauri ingefaa tuweke pembeni malumbano. Kitu ambacho kinatokeaga kumfahamu au kumzungumzia Jasmine ni mida kama hii ya ugomvi. Yaani sijawahi kusikia amekuja akafanikiwa kuuza wachezaji 7 taifa likajivunia. Yeye utakaposikia ugomvi Msuva dhidi ya Wydad, Wilfried Bony sijui yule Man City sijui na nani, sijui maslahi, sijui ugomvi, sijui wa Faisal Salum mpaka sijui amelishwa unga sijui na soda juisi.
Chai, sijui maji. Yaani ugomvi wa nini? Yaani kwa nini yeye atuseme aje kufanya dili? Mayele Yanga walishaona kuna hela dola 500,000. Tunataka hizo clean issues. Aisaidie soka la Tanzania. Akatafuta vipaji vidogo vidogo huko. Sio hao wakishafika hivi ndo awatie sumu sumu hizi si nzuri. Unajua mtu anaweza asinielewe akaona haba naongea kwa sababu nataka Mzize abakie Yanga. Mimi napata nini? Yaani Mzize akishabaki Yanga, sawa. Mimi napata nini? Anataka nilipa hela yake mshahara au Yanga watanilipa mimi? Yanga waweza kunilipa mimi? Mimi nimeajiriwa na Mjini FM. Sijui kama naeleweka vizuri. Ningekuwa napigania Mzize aje kuwa mchezaji wetu Mjini FM, utasema na maslahi yetu binafsi. Si hapa 92 nini nukta 5. Au labda anakuja kwenye ukoo wetu wa kesi, anavua ukoo wa kina Mzize anakuja kwetu kesi, utasema anataka ukoo wao ujae watu mastaa. Mimi Yanga wanufaisha nini? Kwanza wachezaji wa Kitanzania wanafurahia maisha ya nje.
Kuliko maisha ndani.
Tunaishi nao sisi, tunachati nao jamani. Tunajua wanavyotusumbua kutaka kurudi nyumbani, tunawajua. Wangapi walirudi kwa visa tu. Watu walikuwa Uhispania huko, sio hapo hapa. Kina Shabani Chilunda, Faridi Musa Mahalik. Vipi kuhusiana na Haruna Moshi Boban? Tunayajua maisha ya kule, hawaendi kuwa comfortable. Faisal hajaja madili ya nje, Faisal hajaja madili ya nje. Wewe unadhani dau hazijaja za kuweza kumngoa pale Azam? Anaangaliwa na yeye pia anataka. Kwa sababu hapa very, very possible. Inawezekana mchezaji kauli anazowajibu Yanga na anazowajibu management yake ni mbili tofauti. Hii nayo tuifuatilie. Tusikurupuke ku comments tu. Sisi tunazungumza nao hawa wachezaji, tunazungumza na hizo hizo management. Hapa watu wanachokipigania ni maslahi. Sio uzalendo, sio maslahi ya Mzize. Dalali yoyote anaweza akakutoa roho unapozuia dili lake. Ndio maana unatamka mpaka roho, una roho mbaya. Umeelewa hiyo kauli ikifika hapo? Yaani huo ni unyama. Yaani mtu hapo akili yake imevurugika. Ukizungumza dola 300,000 ya udalali, tunazungumza almost milioni 800 bro. It's not easy. Sio, hatuzungumzii mic, hatuzungumzii simu. Tunazungumzia kipande cha fedha. Hata kama unagawana watu watatu, milioni 800 ni fedha nyingi. Kwa sababu hiyo ni milioni 280 plus watu watatu. Kama timu ina watu watatu management. Kwa hapa tunazungumzia maslahi ya watu ambao mimi huwa nayajadili kwa kiwango, sasa kuvuka mipaka. Umeelewa vizuri? Ushauri wangu kama Yanga wataweza kumboreshea maslahi Mzize, kwa sababu lazima wamboreshe. Na wao lazima pia waili na yeo ili Yanga muangalie. Na sure hawezi Mzize kubaki bila kuboreshewa, kwa sababu vipengele vinaonyesha kwenye mkataba wake huu mpya aliosaini mwaka jana wa miaka mitatu unaonyesha akiimprove, si ndio? Kuna uwezekano wa kumboreshea maslahi ili utulize akili yake, aperform. Kuna mabonus kibao. Mzize hii mafanikio yao aliyopata miaka yake miwili tayari kishajenga vibanda hivi.